Okay, ladies and gentlemen, bwana tumerejea tena kwenye channel yetu ya Fresh Music. Na leo nimekuja na kitu kizuri sana, na kitu kikubwa ni kuhusiana na wale wote ambao waga na watumia plugs. Mtu anakuja inbox anahitaji plugs fulani, naambia kuwa na Telegram, ila inakuwa ngumu katika kufungua Telegram. Bwana, hii changamoto imekuwa kubwa sana, changamoto ya watu kutoweza kufungua Telegram kwamba kodi zinagoma, inarodi sana. Bwana, nikukumbushe tu kusubscribe, kushare na kucomment. Pia usiache kusave namba zangu ambayo ni 0674 57 96 53. Ni cheki humo, tunaweza kuwasiliana na tukajua kitu gani unachohitaji na tuendelee kupeana support. Bwana, video tulizowahi kutuma nyuma ni nyingi, jinsi ya kufanya sidechain, namna gani tunapiga beats, kuja kutazama namna gani tuna download hizi plug, nilituma hivyo vitu na vitu vingi sana sana sana. Bwana, usiache kupitia hii channel ya Fresh Music na kuona vitu gani ambavyo tumefanya. Humu ndani kuna namna gani nilipiga beat ya Mario Salio, beat za Meja Kunta na Ibra ile we nani za kisasa, hii hapa Overbeat flstudio 2024 Mbosso. Basi twende kwenye point moja kwa moja namna gani na install. Sasa point ya kwanza tunakwenda katika Telegram hii hapa. Telegram ukifungua itakuja ile sehemu ya start message. Ukisha start message inakuja sehemu hii ya kuweka hizi namba zako za simu. Utaweka namba zako za simu, lakini ukitazama hapa juu pembeni upande wa kulia utaona kuna sehemu kama kimekaa kingao, na hiki kingao kama utakuwa bado hujafanya hizi setting ambazo mimi nitakuelekeza kitakuwa kinazunguka kama hivyo. Umeona? Lakini hapo mimi kwangu tayari kimetia tiki, maana yake naweza kwenda mbele na naweza nikatumiwa kodi na nikaweza kulogin katika hii akaunti ya Telegram. Sasa tunafanyaje? Weka namba zako za simu hapo kama kawaida 255, unaandika namba zako za simu hapo na hapo tutaweka Tanzania. Baada ya hapo utabonyeza huku juu katika hiki kialama. Tap. Ukishabonyeza hiki kialama huku juu, kitakachofuata ukitazama hapa, mimi kwangu juu hapa imeandikwa use proxy, imeweka tiki, lakini ukibonyeza wewe hapa kutakuwa kupo off. Si umenielewa? Kutakuwa kupo off. Kwa cha kufanya kabisa cha kwanza uta on. Ukisha on hapa chini kutakuwa kwenye connection hizi ambazo unaziona za kwangu mimi, ambapo kuna hii ya kwanza ambayo 8 218 82 itakuwa haipo, ambayo imeandikwa connected ping 673 ms itakuwa haipo kwako wewe, na hii ya chini yake itakuwa haipo. Vitu ambavyo vitakuwa vipo kwako ni cha kwanza use proxy, auto switch proxy na hii add proxy, kama unaiona hii hapa add proxy. Sasa cha kufanya kabla hujabonyeza popote, kuna linki ambayo inabidi uwe nayo. Linki ipi? Twende nikakuonyesha. Linki ambayo utabidi uwe nayo ni hii hapa, hii hapa, linki hii hapa, hii hapa. Kama unaona huyu jamaa naye pia alikuwa na changamoto hiyo hiyo, kwa nikamtumia hii link. Hii link utaibonyeza hivi, utaishikilia. Ukibonyeza itaandika link copy. Baada ya hapo utarudi huku katika Telegram yako, utabonyeza kwenye add proxy, unabonyeza add proxy, add proxy, unabonyeza pap. Ukibonyeza add proxy huku juu kabisa unaona imeandikwa nini hapa, paste from clipboard. Unaona eh? Utabonyeza hapo pap. Unaona imekuwa imejiandika sasa server 200 na ngapi support. Baada ya hapo unabonyeza kwenye huku alama ya tiki upande wa kulia juu. Ukishabonyeza alama ya tiki upande wa kulia juu, inakuwa tayari proxy yako imejiweka. Kwa hiyo utabonyeza hii, kama hii itakuwa iko off, basi utaiwasha iwe on. Ikishakuwa on ita connect na mambo yote yatakuwa tayari. Ukirudi nyuma hapa utaona hapa inatia tiki na unaweza kwenda mbele sasa. Hapa itakuuliza, utabonyeza ile tiki yes, unaenda mbele, itarudi, itaenda sehemu ya codes. Unaona hapa hatua ya kwanza kabisa atakwambia call your phone, kwamba hizi namba ya simu ulizoweka watazipigia, na wakishazipigia kuna namba watazitaja na hapa itajijaza yenyewe. Sijui kama unanielewa. Lakini kama utaona kwamba kukupigia simu itakusumbua, basi ukiangalia upande wa chini hapa, ukishuka chini wanakuambia you can request at an SMS in 1 minute, kwamba baada ya dakika moja hapa utaonyeshwa alama ya kuambia kwamba nitumieni kodi kwa njia ya SMS, sitaki kwa njia ya kupigiwa simu. Kwa mimi nitawait kwamba je, watanipigia simu au nisubiri kwa njia ya SMS. Kwa hiyo na wewe utabidi usubiri hivyo hivyo kwamba watakupigia simu au kwa njia ya SMS. Nasubiri. Ngoja mimi nisubiri. Mimi napendaga sana kwa njia ya SMS maana inakuwa rahisi. Unajua kwa njia ya simu sometimes wanazitaja, unajua tena lugha zao za Kiingereza na namna wanavyotamka. Unakuta kuna namba kidogo unaikosa kuipata sikia vizuri na vitu kama hivyo. Inakuwa vizuri kwa njia ya SMS, wakituma message wewe unaichukua kama ilivyo na unaenda unaipaste pale zile namba, mambo yanakuwa mokide. Sekunde kindi nashuka, sekunde ya 46 na 5. Okay. Seti za Tigo hizo chana nazo hazina maana. Okay. Pia nikukumbushe tu mfuatiliaji wa hii channel ya Fresh Music bwana, baada ya video hii ya kufungua Telegram, maana ndo inawakumba watu wengi, kitakachofuata ni tutorial nyingi na mafundisho kuhusiana na masuala mazima ya upigaji wa beats na mixing ya beats pamoja na plug zote. Plug yoyote ile ambayo utakuwa unahitaji tuwasiliane, nitakuwa nakutumia kwa njia ya Telegram, itakuwa rahisi. Iwe hata na ukubwa gani, njia ya Telegram inatumika. Bwana, usisahau kushare na kucomment, kusubscribe. Bwana, umeona sasa wamekwambia get the code via SMS. Bwana, nabonyeza hapa. Get send via SMS. Sasa hapa watanitumia SMS na hizo SMS nitakuja kuzijaza hapa katika viboksi hivi vitano. Sawa sawa. Baada ya kuvijaza itasonga mbele na Telegram yako itakuwa imefunguka. Bwana, mimi nikwambie tu kwa sababu sitaki video iwe ndefu sana. Bwana, ukishafika hatua hii inakuwa imeisha. Hapa ni wewe tu. Bwana, nikushukuru wewe ulikuwa na mimi mwanzo mwisho. Mimi bwana nita Prince Shibo. Namba zangu za simu ni 0674 57 96 53. Narudia tena 0674 57 96 53. Niwasiliane na mimi humo ili upate plug yoyote unayotaka, upate mafunzo yoyote unayotaka. Ciao.